Huu ni msumari wa moto.
Mimi na imani kabisa very soon tunaweza tukapata mkoa wa Morogoro. Ukizingatia majibu ya waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu amejibu wakati anajumuisha ajenda na niyo bajeti yake bungeni, ametujibu sisi wabunge wa mkoa wa Morogoro, wale wabunge wa majimbo na wale wabunge wa viti maalum. Ametujibu kabisa kwamba mikoa ambayo ina sifa mpaka sasa hivi ni mitatu.
Mm. Mm.
Tabora ndio mkoa mkubwa kuliko yote katika nchi yetu.
Ndio.
Morogoro unafuata na akasema na Tanga. Hii ina sifa kwa vigezo vyote, idadi ya watu, ukubwa wa eneo na miji ile.
Mm.
Kwa sababu unavyogawa lazima unaangalia na mipaka mipya na nini.
Mm.
Kwa hiyo hili jambo lilifuatiliwa tangu wakati wa Mama Selina Kombani mpaka watu wakavutana kidogo kwenye jina.
Mm.
Wengine wakasema jina kongwe katika mji ukanda wetu kule chini ni la Ulanga, mkoa uitwa Ulanga, wengine wakasema wito Kilombero ambako wanaenda kuwa makao makuu, kwa sababu alipendekeza wilaya ya Kilombero Ifakara pale mjini makao makuu.
Ndo uwe makao makuu.
Mpaka kuna jengo limejengwa, mpaka kuna ardhi imetengwa kabisa pale sasa hivi ya maendeleo ya mkoa.
Ndio. Mm.
Kwa walipendekeza iwe basi kama hapa Dodoma, mkoa wa Dodoma, hapa Dodoma mjini si wilaya ya Dodoma mjini, makao makuu yako hapa, mkoa unaitwa Dodoma.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakawa wanapendekeza basi mkoa ule uitwe Kilombero kwa sababu makao makuu yako wilaya ya Kilombero, ama uitwe Ulanga. Sisi jina sio issue kwetu, kwetu ni mkoa. Kwa sababu unafanya ugatuzi wa madaraka, unapopeleka mkoa, unapeleka mkuu wa wilaya, unapeleka na ofisi ya rasi na wataalamu wengine, unashusha wataalamu zaidi kwa wananchi.
Mm.
Mlimba, Ulanga, Malinyi, Kilombero yenyewe mpaka Mikumi. Na kuna wakati kuna eneo kama hapa Kilolo jirani hapa lilikuwa linagawanyika nalo liende. Lakini ukichukua Mikumi yenyewe na Kilombero na Mlimba na Ulanga na Malinyi inatosha, inajitosheleza kabisa.
Mm.
Kabisa inajitosheleza, inapita kilomita za mraba za mikoa mingine kabisa hapa. Unapita, inapita, tunaweza kupita hata Dar es Salaam. Dar es Salaam unaweza kutembea wilaya zote zile siku moja ukaenda Kinondoni, Ilala, wapi.
Mm. Mm.
Lakini utatokaje Morogoro? Yaani mkuu Chigandogando Ketaketa kule Ulanga ambako mimi nilisoma, nilikaa kule miaka miwili ya utoto wangu wa primary.
Mm.
Chigando, ukisikia sehemu inaitwa Chigandogando, Ketaketa, Ruombero kule.
Mm.
Mtu atoki kule haje Morogoro kumfuata mkuu wa mkoa.
Mm.
Brother, na ile barabara
Ni sio rahisi.
Sasa unatamani kuona likitokea
safari ndefu sana.
Ni safari ya
Maana mpaka mkuu wa mkoa mwenyewe akasema, Mheshimiwa Rais, sio kwamba nimeshindwa kazi.
kwa muda gani?
Yaani niko Morogoro hapa nikipigiwa simu kuna mtu yuko Ulanga kuna tatizo.
Mm.
Nikisafiri hapa kule nakutana na watu wanawezekana wameshakufa.
Mm.
Hey, wewe na hizo wilaya za Morogoro mjini hapa, Kilosa, kuna Mvomero hapa, kuna Morogoro mjini, kuna Morogoro vijijini kusini kule kuna Gairo.
Mm.
Wakiungana nao ni mkoa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tutatusaidia sana na ni ajenda yetu, na mimi nimesukuma na mimi nimeandika swali.
Sasa mnatarajia lini hili litokee?
Hii mpaka ikimpendeza mama. Mheshimiwa Rais Mama Samia.
Ikimpendeza rais.
Tunakuomba mama yangu.
Lakini kwa matarajio hauna hata yale
Chonde chonde.
Mm.
makadirio kwamba mama ingempendeza kabla 2025.
Kwa sababu najua hata Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwake mezani ilishatoka kwa majibu yale, maanake yeye dada Ummy, Mheshimiwa Ummy huwa lazima mambo.
Mm. Mm.
Nikija kusema pale kwamba mikoa hii ina sifa, maanake ishatoka.
Mm.
Na mimi nilikuwa najifuatilia hata kabla ya mabadiliko haya, wakati wa Mheshimiwa Magufuli najua ilikuwa kama ilikuwa ishapelekwa mezani kwa mama.
Mm. Mm.
Lakini niko nyuma pale nafuatilia.
Mhm. Ndio.
Sasa mama hapa ikimpendeza, na tulivyoenda Chato kumpumzisha Mheshimiwa Magufuli hayati, watu wa Chato walililia mkoa.
Mm. Mm.
Sasa na sisi tunasema hebu angalie sifa za Chato, hatupingi na Chato.
Na mama alisema
Ehe.
Sifa za Chato wazitazame na Kilombero na Ifakara na kule Morogoro waone.
Eh.
Sio mchezo mzee, sisi kule Ifakara benki hazifungwi.
Chato cha mtoto sana.
Cha mtoto sana, mimi nimekaa pale mzee. Ifakara sisi tuna gesi zaidi ya 400 pale.
Mm.
Benki Jumamosi na Jumapili hatuzifungi. Ukifunga benki Jumamosi na Jumapili, wale kuna wasukuma wangu wanafanya biashara ya mifugo, wanaweza kuja na viroba vya pesa Jumatatu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo benki hazifungwi. Unaona circulation ya pesa katika mji wa Ifakara ni kubwa.
Mhm.
Kule Ulanga kuna madini ya kina Mheshimiwa Salim wanachimba kule, ma spino manini ya mamilioni ya pesa.
Mm. Ndio.
Bado hujaenda Malinyi, bado hujaenda Mlimba. Na hii barabara sasa ikikamilika itafungua kwenda Njombe, itafungua kwenda Songea.
Songea.
Balaa lake litakuwaje? Kwa hiyo connection ambayo iko Morogoro hapa ndio itakuwa connection ambayo iko Ifakara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa vyovyote tuna sifa zaidi. Mimi naweza kusema tuna sifa kuliko mikoa mingine yote.
Sawa sawa.
Mikoa mingine sisi tuna watu wengi.
Mm.
Inawezekana Tabora wana maeneo tu mashamba makubwa, lakini sisi tuna watu wengi. Alafu ni mbali, changamoto bado miundombinu haijatosha.
Mhm.
Kwa hiyo Mheshimiwa Samia angeturuhusu hata kabla ya mwaka mpya wa serikali tarehe 1 mwezi wa 7 akatutangazia mama, chonde chonde
Sawa sawa. Mm.
Ala.
mama yangu tupate mkoa mpya. Tutakushukuru mama, utakuwa umeandika historia kwa wananchi wa Morogoro ambao wamekupigia kura nyingi kuliko mkoa wote katika nchi hii.
Mhm.
Sisi tumeongoza.
Zungumza na. Mm.
Nielekee pale bungeni Charles, kwamba linavyoonekana pengine wako baadhi ya watu ambao wanasema sema kwamba bunge la safari hii sio kama bunge lililopita la 2015 2020, ni kama limepooza pooza hivi.
Mm.
Watu walishazoea, kuna saa watu wanabishana kwa hoja mpaka wengine wanatolewa nje, lakini kutokana na bunge hili wabunge wengi ni wa CCM, pengine vitu kama hivyo pengine visitokee. Tunaposema bunge limepoa, wewe unatafsirije hawa watu?
Bunge halijapoa hata kidogo. Unajua, ngoja nikwambie, bungeni unapeleka mawazo ya wananchi wako.
Mimi ninachojua ni ajenda kubwa. Nyingine zinafuata baadaye tu, lakini walichokutuma wananchi ndio cha kwako. Kwa sababu pale bungeni ndio maana panaitwa patakatifu, kwa sababu ni sehemu ambako Watanzania wote wapo katika indirect democracy. Kwa sababu hatuwezi kukutanisha wananchi wote katika mkutano mmoja, wananchi milioni 60 ukasema wakutane sehemu moja katika uwanja mmoja wa mpira. Huwezi kusema hivyo.
Mm.
Kwa hiyo pale kila kipande cha ardhi kinachagua mwakilishi, alafu mnakutana wote pale. Mkutano wote mnakutana nchi pale. Kwa hiyo mimi nasema usmati wa mbunge ni kusema ya kwake kwenye jimbo lake. Mimi nikisema ya kwangu, yeye anasema ya kwake, yeye anasema ya kwake, yeye anasema ya kwake. Baadaye tunakuja kujumuisha na yale ya kitaifa, tunasonga mbele. Sasa hivi wabunge wa CCM wanasema mambo yanayogusa wananchi kuliko namna nyingine. Mimi nimesema mara kadhaa mambo ya wananchi. Mimi nimesema mpaka hoja ambayo haijawahi kuibuliwa kwamba kwa nini vyuo vya umma wananchi wanafunzi wanalipa ada. Kwa mtu apewe kadi, tumefaulu form 6, tunaweka labda daraja la kwanza. Watu wote watakaofaulu daraja la kwanza form 6 wataenda kwenye vyuo vya umma watasoma bure.
Mhm.
Atapewa kadi, unafika shuleni ulipe ada, chuo ufiki ulipe ada, unasoma kama nchi nyingine. Changamoto inakuwa kwenye malazi, utajua utakapolala, lakini ufike darasani upate.
Mm.
Nimetoa hoja nyingi, unaona Mheshimiwa Gambo, wabunge wengi nao wanatoa hoja nyingi sana.
Mhm.
Kwa sababu hamna upinzani. Kwa sababu hamna upinzani hivi.
Hapana, upinzani upo, bungeni kuna upinzani upo.
Mm.
Wale
Watu unawaona wale 19 wako.
Mm.
juzi Mheshimiwa Nape alikuwa anaongea akatoa mawazo yake kwamba anaona bana katiba kidogo hawa wale 19 wasikilizane ili haki itendeke. Wewe kwa wewe unaona wale wabunge tu yani wako vizuri.
Wale wabunge, this is politics. Unajua wale wamepataje sifa ya kuingia pale?
Mhm.
Wamepataje sifa? Sifa ni kwa mujibu wa katiba na maelekezo ya sheria zetu kwamba kura zimepigwa. Yaani tunakubaliana Magufuli ni rais halali. Si halali, si halali, amepigiwa kura.
Mm.
Percent ya votes zile ndio zinatengeneza viti maalum.
Mhm.
Sasa wale sio kwamba tumewachagua sisi kwa kuvote ni no. Yaani wale ni halali wapate wabunge 19 kutokana na kura za uchaguzi mkuu ambazo wote tunasema ni halali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi kukataa kususia kwa sababu ya mambo yako ya majimboni mengine, ukasusia watu wanawake uwakilishi wao kwa sababu ile.
Mhm. Mhm.
Inawezekana kuna mambo ya siasa, lakini ni haki yao kwa sababu imetokana na kura zile halali zilizopigwa.
Asenga Morogoro.
Kwa hiyo nimesikia maoni ya Msigwa, kaka yangu Heche na Jongwe wa Mbeya akiwatandika wale wadada.
Mm. Mm. Mm.
Najua wana hasira kidogo kwa sababu wadada wanapendeza wale sasa hivi.
Ah. Asenga
Lakini wadada wakisimama pale wanashusha vitu bwana.
Aseka bwana.
wanatoa nondo.
Muangalie
Mm.
Lakini sasa wanachama wa Chadema kwa mujibu wa Chadema
mdeo, muangalie pointi sio nani.
Mm.
Wanaongea kama na wanakipenda chama chao.
Mhm.
Lakini umeshajua sifa za wale wabunge pale.
Mhm.
Brother, hii ni siasa wa jamaa wanatufanyia, lazima mfanye utafiti. Kuna wake za watu wao viongozi wa vyama wako pale, wake zao wamezaa nao wengine wako pale, mbona wasiokataze usiende?
Mm. Mm. Mhm.
Usicheze na mpunga brother.
Sasa Asenga Morogoro kuna kiwanda cha sukari cha Kilombero, lakini bado vijana wa Kilombero wanaona ajira walitegemea ukiwa na fursa ya kiwanda kikubwa kama kile, tatizo la ajira litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa kwenye eneo lako. Bado lakini tatizo la ajira ni kubwa licha ya uwepo wa kiwanda.
Tatizo ni kubwa, tatizo ni kubwa, lazima tuseme tatizo ni kubwa sana. Tatizo la ajira ni changamoto ya nchi nzima. Na hata barabara ilivyoanza kujengwa hii, sisi kuna malalamiko tuliyapata kwamba wafanyakazi vibarua walikuwa wametoka nje. Tukapambana, tukapata baadhi ya vijana wetu wakaingia pale. Ukiondoa ajenda kubwa ya barabara, ajenda ya pili ni kilimo cha miwa.
Mhm.
Nimesema mara kadhaa nchi yetu inaingiza sukari kwa takwimu tulizokuwa nazo. Huku mwanzoni hata Magufuli alikuta nchi inaingiza takriban tani 120,000.
Mm.
Akapunguza, akabanabana hapa biashara ile, tukawa tunaingiza tani 40,000. Sisi tulivyoenda na waziri kule, miwa ambayo inabakia, yani wananchi wamelima mingi, kiwanda uwezo wake ni mdogo, ni miwa karibu tani 250,000, tani 300,000, ambao ukiichakata unatengeneza tani 35,000 za sukari.
Mm. Mhm.
Kama nchi ina upungufu wa tani 40,000, Kilombero kuna miwa haizalishi sukari tani 35,000, ina maana nchi ingekuwa na upungufu wa tani 5,000.
Mm.
5 tu.
Unaona bwana mzungu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba zao la miwa peke yake lingewezeshwa, kiwanda kile kingeweza kuchukua 100% ya miwa yote inayozalishwa na wakulima, outgrowers wale. Na Mheshimiwa Bashe juzi ameniambia kitu kizuri sana kwamba wana utaratibu sasa hivi, kwa sababu ile mbinafsishaji wa kiwanda alichobinafsishiwa amebinafsishiwa na ardhi kama hekta 5,000, analima yeye kwanza, anavuna miwa yake, anazalisha sukari inayobakia na anachukua ya wakulima.
Mhm.
Sasa wanaweza kufanya utaratibu mzuri, wakaanza kuchukua ya wakulima ile, afu baadaye akachukua ya kwake.
Mhm.
Changamoto nyingine ya pili ni kwamba wale wamepewa vibali vya kuagiza sukari, na bahati nzuri nienda na waziri, waziri akasema mwakani utaratibu utabadilika. Kwanza inawezekana mwekezaji anaona kwamba akipata kibali cha sukari nyingi ya kuingiza kwake ni faida zaidi kuliko kununua miwa ya wakulima. Kwa hiyo anaacha upanuzi wa kiwanda, afanye upanuzi wa kiwanda ambao ungechukua miwa, ungetoa ajira kubwa kwa vijana wetu.
Mm.
Afanye hivyo kwa hiyo kwa sababu anajua anafanya biashara ya sukari.
Lakini bahati nzuri tumeenda na Mheshimiwa Waziri, tumekaa na mwenyekiti wa bodi, Balozi Mpunguo, anahangaika vibaya mno kuhakikisha wanapata fedha na mwekezaji anawekeza, wanapanua kiwanda hichi kuanzia mwezi wa 5 kama walivyotuahidi.
Mhm. Mhm.
Na sisi tuko nao nyuma yao, niko nyuma ya bodi ya sukari ya Illovo kuhakikisha kwamba upanuzi wao unatimia.
Ndio.
Kwa sababu lengo letu sisi sio siasa kwenye sukari, bali lengo letu ni ajira za watu wetu na pili miwa ya watu wetu kununuliwa.
Mhm. Mhm.
Kuna mama mimi juzi ameniangukia, amekopa benki, ameenda kule miwa yake imelala mwaka wa pili. Yaani mwaka wa kwanza jana ililala, mwaka huu tena imelala. Anaambiwa umechelewa kuingiza kwenye kiwanda, kiwanda kimeshajitosheleza.
Mm.
Kiwanda kimefunga kwenye msimu.
Mhm.
Miwa iko shamba.
Ndio.
Kuna wengine wana miwa miaka ya mwaka wa 3 haijavunwa.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio maana nikasema hata serikali yangu katika kuikosoa serikali, mimi kama mbunge nimeona kwenye bajeti.
Yes. Mm.
Najua brother yangu Ridhiwani anaweza akanimind kwenye hili, lakini ni kaka yangu tu. Kuna mradi wa mashamba ya miwa anaenda kuanzishwa na serikali.
Mm.
Nimeona kwenye bajeti.
Mm. Mm.
Kupanga ni kuchagua. Hivi tunaanza na kipi? Mimi na miwa imekomaa, iko tayari kuzalisha sukari. Serikali kama naiomba muongeze fedha mwekezaji, kwa sababu kile kiwanda serikali ina share asilimia 25.
Mm. Mm.
Ni bora ingempelekea pesa yule mwekezaji azali apanue kiwanda haraka, atumie miwa ambayo iko tayari, kuliko kwenda kupanda vimiche vya miwa huko huko kwa Ridhiwani.
Mm. Kwa Ridhiwani.
Kwa hiyo brother Ridhiwani, wewe subiri kwanza, sisi tu brother Ridhiwani asubiri kwanza, sisi tuvune imeharibika.
Maana hii ya kwako ipo tayari wewe.
Asante.
Huu ni msumari wa moto.